Kaskazini Unguja oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana waheshimiwa viongozi mliopo, ndugu wajasiriamali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Nianze Chechei, hamjambo? Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii fupi ya kuweka jiwe la msingi la kituo hichi cha wajasiriamali. Ndugu zangu, leo nataka niseme maneno machache tu. La kwanza, nataka niseme kwamba niko kwenye ziara katika mikoa yote ya Unguja na Pemba. Tulianza mkoa Mjini Magharibi, leo tumeanza mkoa huu wa Kaskazini Unguja kwa lengo la kutizama miradi ambayo tuliwekea fedha za afueni ya Uviko 19. Bahati nzuri hichi ndio kituo cha kwanza kwa leo tumefika hapa. Sasa nataka niseme maneno mawili. La kwanza, wakati wa kampeni na ilani ya uchaguzi tulipokuwa tunainadi, tulisema tutawasaidia wajasiriamali kwa mambo mawili makubwa. La kwanza ni kuwajengea maeneo mazuri, mazingira mazuri kufanya shughuli zao, na la pili tutawatafutia mitaji yenye unafuu wa mambo ya riba ili wafanye shughuli zao vizuri. Kwa hivyo nafurahi kwamba leo tuko hapa kuja kueleza jinsi tulivyotimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi cha ujenzi wa maeneo ya kufanya biashara kwa wajasiriamali hususan wale wadogo wadogo. Lakini kama mlivyosikia hapa kwamba sio tu majengo haya bali hata wale wajasiriamali wenyewe, sasa hivi serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuweza nyinyi kupata mikopo isiyokuwa na riba ili muweze kufanya shughuli zenu vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni mwanzo tu. Najua hapa kama tulivyoambiwa kuna maduka 40, maduka 40 hayawezi kutosha. Lengo letu ni kuendelea kujenga vituo kama hivi maeneo mbalimbali. Lengo letu ni kuendelea kujenga masoko kwa sababu tunajua kuna wajasiriamali wengi wanafanya kazi kwenye masoko. Tunafahamu vile vile tutajenga masoko kwa ajili ya samaki kwa sababu tunajua kuna wavuvi wengi katika maeneo haya. Kwa hiyo kwa ujumla tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tulioahidi ya kuwajengea mazingira mazuri wajasiriamali wadogo wadogo. Ndugu zangu, nitachoomba ni kwamba mabaraza yetu ya miji basi yachukue sasa hii kama mfano. Serikali kuu imefanya haya na wao wawe wepesi wa kutafuta mikopo. Sisi serikali kuu tutawadhamini wao, wanajenga maeneo mbalimbali, masoko ya aina zote, yawe masoko kwa ajili ya bidhaa kama pale Mkokotoni, lakini masoko ya samaki tunataka tuyaone, na maeneo kama haya, wajasiriamali wa vyuma, wajasiriamali wanaouza mbao, wajasiriamali wa magereji, alimradi kila aina ya mjasiriamali apate eneo zuri la kufanyia biashara zake. Hili la kwanza. La pili, nichukue fursa hii niwapongeze chuo cha mafunzo, wamefanya kazi nzuri kama mlivyosikia hapa, kwa muda mfupi sana, maana wamekabidhiwa kazi hii mwezi wa 4 kama nimesikia vizuri, na ni mwishoni mwa mwezi wa 4, lakini leo kazi imekamilika. Kwa hivyo niwapongeze kwa kazi nzuri, wametumia fedha vizuri, na nataka nichukue fursa hii niwashukuru sana kwa sababu kwa tulioyaelezwa hapa, tuko kwenye kituo hiki, lakini kwa tulioyaelezwa ni kwamba hata madarasa waliopewa ya mkoa mzima huu wameyajenga kwa kiwango, wameyajenga vizuri kwa fedha za gharama nafuu mno. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana chuo cha mafunzo kwa kazi nzuri walioifanya. Ndugu zangu, kuna maombi mawili yametolewa hapa. La kwanza, mjasiriamali aliyepata nafasi ya kuzungumza anasema hapa hapatoshi, na sisi tunakubaliana naye.
Kwamba hapa ni vizuri tukawa tuna majengo kama haya mengi zaidi maeneo mbalimbali. Lakini la pili, amesema wamepata wao mtaji, lakini wangependa waongezewe mtaji. Hapa nachosema ni kwamba kwanza tunataka tuhakikishe wajasiriamali wengi tunawasaidia kupata hii mitaji ambayo haina riba. Riba imebebwa na serikali. Lakini la pili nachotaka nikwambieni ni kwamba tengenezeni utaratibu wa mzuri wa kulipa mikopo ile. Mkilipa mkopo ule utapata mara mbili au mara tatu ya kile ulichopata mara ya kwanza. Kwa hiyo hakikisheni jamani, hizi sio fedha ambazo mtu unachukua unaenda kufanyia mengine. Hizi ni fedha za kufanya biashara yako iwe kubwa. Kesho na kesho kutwa uhitaji pesa nyingi zaidi, na mabenki yetu yataweza kukopesheni pesa nyingi zaidi, kwa sababu ni pesa za serikali tulizoziweka benki, tukawaomba wao watusaidie kuzifikisha kwa wananchi. Kwa hiyo ni pesa zipo, na taarifa nilikuwa nazo, pesa zipo nyingi tu. Mpaka sasa hivi katika bilioni 31 tulizoweka kama serikali, zilizokopwa ni bilioni 3.8, hata 4 hatujafika. Bado tuhangaike kuhakikisha kwamba fedha hizo zinakopwa kama tulivyopanga. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimekuja katika ziara hii leo. Kuna maeneo matano makuu ambayo tumeyaweka kuyatembelea kwa sababu ndio fedha tulizilenga kule. Moja ni elimu, tutatembelea madarasa yote yaliyojengwa, kuna nyumba za walimu, kuna vyoo, kuna ofisi na kadhalika zile za walimu. Kwa hivyo tutaenda kuangalia, lakini vile vile tutatembelea afya. Afya, kuna hospitali za wilaya ambazo zimejengwa kwa kila wilaya, tutaenda kutizama vile vile. Eneo la maji vile vile tutahakikisha.